Mapya bado yanazidi kuibuka huko jijini Mwanza kwenye tukio ambalo lilisikitisha wengi sana na kuhuzunisha huku likiwashangaza watu wengi sana. Nazungumzia tukio lile lile la kuuawa kwa Swalha aliyepigwa risasi 7 na mumewe, na baadaye tukapata taarifa kwamba hata mume wake pia amejipiga risasi maeneo ya kidevuni na kukutwa katika fukwe la ziwa Victoria akiwa tayari ameshakufa. Swalha amezikwa siku ya jana na msiba wa Saidi bado unaendelea nyumbani kule. Na nilikueleza namna ambavyo mazingira ya nyumbani pale yalivyokuwepo, kwa maana kwamba milango ilifungwa. Kwa hiyo familia hiyo iliomboleza msiba ama walikuwa wakilia tu hapo nje wakizuiwa kuingia mlango. Wengi sana wakasema kwamba ni vigumu mlango huo kufunguliwa kwa sababu pengine jeshi la polisi linafanya uchunguzi, huku familia hiyo ikidai kwamba ule upande wa pili, kwa maana kwamba upande wa Swalha ndio waliofanya iko kituko, kwa maana kwamba kuwafungia mlango. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukupa mwendelezo wa tukio hili, asiye mama mzazi wa Saidi ama mama mzazi wa mume wa Swalha ambaye kwa sasa ni marehemu ama wote ni marehemu, ameeleza mazito sana, huku akijaribu kutuambia kwamba chanzo cha kifo cha mwanae ama vile vile yani kitu kilichopelekea mpaka mtoto wake aweze kufanya mambo ya kikatili, ushirikina kwamba umetajwa kwamba mtoto wake alipewa madawa akachanganyikiwa akajikuta anafanya mambo kama yale, huku akituambia kwa upande mwingine kwamba mtoto mkubwa, mtoto wa kwanza wa Saidi, kwa sababu huyo mwanamume tayari alishakuwa na watoto wengine, tunaambiwa kwamba tayari alishaoa wanawake watatu. Kwa hiyo huyu Swalha si ndo alikuwa wanne ama watatu, lakini ujaribu kumsikiliza mama mzazi, ana mengi sana ya kuzungumza, analia kwa uchungu, anakuambia acha nilie, watoto hawa mimi nitawapeleka wapi, nitawasomesha na nini? Analia kwa masikitiko kwa sababu anaona kabisa kwamba kuna mauzauza katika kifo cha mtoto wake. Mambo ni mengi kweli kweli na yanastaajabisha ukiyasikia. Je, wao wanaoyashuhudia hayo mambo ama msiba huo ulipowakuta wanajisikiaje kwa wakati huo? Mwili wa Saidi tayari umeshafikishwa kule Buswelu jijini Mwanza. Hiyo ni kabla ya kusafirishwa kwenda kijijini kwao Etaro kule Musoma kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo atasafirishwa. Ameenda pale Mwanza kwa ajili ya kufanya tu ile ibada tu ya kuaga pale nyumbani kwake, alafu baadaye atasafirishwa. Yeye atazikwa kule Musoma, ndio nyumbani kwao ama kwa mama yake. Kwa hiyo atazikwa kule, kwa maana kwamba atasafirishwa. Kwa mwili tayari mapema kabisa umeshafika mahali pale. Sasa mama mzazi huyo amekuwa akieleza mazingira fulani ambayo yametokea ama ambayo yeye anahisi kwamba mtoto wake, yani kwa akili zake hajafanya yeye. Analia kwa uchungu kweli kweli, huku akiongea umo bana kimusoma musoma, anaongea kilugha lakini analia kwa masikitiko akieleza kwamba mtoto wake amechanganyikiwa kwa sababu ameoa wake watatu. Yani Saidi ameoa wake watatu lakini hawajawahi kuwafanya vitu kama hivyo. Yani hajawahi kufanya ukatili kama ama havijawahi kutokea vitu kama hivyo. Kwa nini kwa huyu mwanaume vitokee vitu kama hivyo? Bana. Kwa hiyo anakuambia kwamba kafanyiwa madawa, wamemletea madawa, wamemwagia humo ndani, mtoto wangu amechanganyikiwa na anafanya matukio, wala sio bangi, kwa sababu angekuwa amevuta bangi au anavuta bangi angekuwa amechanganyikiwa wala asingefanya maendeleo, kwa sababu huyu Saidi anaonekana ni mfanyabiashara hodari kweli na mkubwa, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia mazingira ya nyumbani kwake hapo unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anajituma kweli kweli kwenye kazi, na tunaambiwa kuwa alikuwa na gari. Kwa hiyo alikuwa na maisha si haba, kwa hiyo pengine alikuwa ni tegemezi pia hata katika familia. Ndio maana mama analia kwa uchungu, japo anatuambia ni mtoto wake watatu. Anakuambia laiti kama angekuwa anavuta bangi basi asingefanya maendeleo, angekuwa ameshachanganyikiwa, niachieni nilie mimi. Na kuna kitu kingine ambacho huyu mama mzazi wa Saidi anatuambia kwamba mtoto wa marehemu, mtoto mkubwa ama wa kwanza, na yeye ni kama amechanganyikiwa kwa sababu anawakimbia, yani hataki kabisa kukaa na huyo bibi yake ama hataki kukaa na mama yake, anakimbia yeye, anataka tu akae kule upande wa kina Swalha ama akae upande wa kule, kwa sababu huyu mtoto ama watoto wa huyu Saidi wote walikuwa wakiishi nao hapo. Ina maana walikuwa analelewa na huyu mwanamke ambaye amemuoa miezi 5 iliyopita. Yeye bado hakuwa amebarikiwa kupata mtoto ama alikuwa bado hajazaa mtoto, kwa Alikuwa anaishi na hawa watoto wa mwanaume. Kwa anakwambia akiletwa hapa anasema hataki, anataka arudi kule kule kubana kwa dada wa marehemu Swalha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yeye anajiuliza kuna kitu gani hapa, na anakwambia kwamba kutokana na mila na desturi zao yule mwanamke alivyokufa Swalha, ingebidi wao upande wa mwanamme, kwa sababu tayari walishatoa posa, kwa maana kwamba yule ni mtoto wao, wangeenda kumzika wao, ina maana sanda kila kitu wangezika wao, lakini unaambiwa kwamba walikataliwa, yani ile familia ya Swalha walikataa, wakasema tunamzika mwenyewe. Sasa kinapokuja ishu nyingine tena kwa upande wa watu wa huyu mwanamume pia, kama mila na desturi ni hizo hizo, mama anakwambia wale kule wanahitaji au ndugu wa Swalha wanahitaji kumzika huyu mtoto wangu. Akwambia kama wao walikataa kule, mimi nimzike yule Swalha, inakuwaje ni wakubalie huyu mtoto? Kwa hiyo anakwambia hata mtoto wake atamzika mwenyewe, hawatokubali. Kwa hiyo wanaona kabisa ni vitu ambavyo kwake ni kama kuna mgogoro hivi, yani haelewi elewi ni mambo gani yanayoendelea, ni kama anaona ni ukorofi. Lakini ukijaribu kumsikiliza katika maneno yake ama interview yake, aliulizwa kwamba kwani ulishawahi yani mtoto wako alishawahi kueleza kwamba kuna tofauti yoyote kati yake yeye pamoja na upande wa wakwe zake? Ambaye anasema hajawahi kunieleza chochote, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanaishi kwa furaha, hawajawahi kugombana. Lakini upande wa mwanamke wanatuambia kila siku walikuwa na vikao vya kusuluhisha ugomvi. Sasa inakuwaje kwa mwanamke huku wasuluhishe ugomvi afu kwa mwanaume kule hawajui? Ama yule Saidi alikuwa asemi kwamba yani yeye ni mtu aina gani, ama walikuwa wafikishi taarifa kule? Maana mama anatuambia hawajai kabisa, walikuwa wanaishi vizuri. Familia ya mwanamke ilituambia kwamba huyu Saidi ilikuwa ni kawaida yake, yes, ukorofi, kupiga, huku akisema kwamba ni wivu, lakini hivyo vitu hatukuvisikia kwa huyu mama Saidi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapo ni mkanganyiko. Kuna wengine wanasema kwamba ni ushirikina, na huyu mama amesema kwamba amemwekea madawa kutokana na kwamba anakwambia siku 3 kabla ya kifo ama kabla ya tukio, huyo Saidi alipata shida, alitoka nyumbani usiku, I mean saa 7 alitoka nje, akafanya nini? Akakuta kama kitu fulani kimejifunga funga hivi, irithi sijui imefungwa nyeupe sijui nini, kwenye kushika tu akazimia. Aliposhika tu ile kitu akazimia, kwenye kuzinduka mpaka akaitwa waganga. Kwa hiyo ikabidi pale ndani wafanye nini, sijui mazindiko sio anaita nini, yes, kumwaga mwaga madawa. Kwa huyu mama anafikiria kwamba katika kufanywa vile vitu, kwa sababu vilifanywa na upande wa mwanamke, ndio vimeweza kumchanganya ama kumfanya yule mtoto achanganyikiwe. Ni madawa ambayo alimfanya yule mtoto achanganyikiwe aweze kufanya hivyo vitu vya kikatili. Ndio maana anasema hapa mtoto wangu amechanganyikiwa, wamemwaga madawa mengi humo ndani na kadhalika. Sasa kuhusiana na huyu mtoto ambaye naye anadaiwa amechanganyikiwa according to bibi, sasa watu wanasema mtoto kwa kawaida kama ameshuhudia hayo matukio, ameshuhudia hivyo vitendo vya ukatili, mara nyingi sana akili inakuwa haiko sawa, ni uoga, yes, na hatujui ni mtoto wa umri gani. Anakwambia ni uoga, kwao ni lazima tu apitie katika huo wakati, inamsumbua sana, inaitwa nini, trauma, itamsumbua sana. Sema tu ndo vile watu hawaelewi, kwa sababu hata ubibi anahisi kama kuna namna fulani hivi kwamba kule kuna vitu wanamshauri ama ndo huo uchawi ama ushirikina, lakini ukijaribu kuangalia kisaikolojia mtoto, hilo tukio huenda limemuathiri, na ndio maana anakuwa kama anachanganyikiwa, yani haelewi elewi, yani haelewi elewi. Kule mama ambaye mimi nilikuwa ananilea na risasi, matukio yametokea, walikuwa nyumbani pale, mamake anapigwa risasi, yupo mamake huyo wa kambo. Leo hii naambiwa baba naye amejipiga. Kwa hiyo kwa akili tu ya kikawaida kwa kweli unaweza ukachanganyikiwa. Yes, kwa hiyo hii interview ilipopita huko, mama anavyozungumza kwamba mtoto naye amechanganyikiwa, hataki kuniona mimi, hataki kumuona mama yake, anataka akae tu upande ule kule. Sasa tutawezaje kumzika baba yake bila ya yeye? Kwa sababu akija hapa anasema nirudisheni kule. Kwa mama huyu anahisi kwamba kuna namna, kuna kamchezo fulani. Zamaradi alisema, mi naona mtoto huenda tukio limemwathiri physiological, kwa mtoto mdogo kuona damu tena ya baba na mama aliyemzoea sio jambo dogo. Hata hiyo nyumba lazima awe na uoga nayo pia, kuna namna anajihisi hayuko salama. Hii sio swala la ushirikina, ila saikolojia mtu. Mtoto anahitaji msaada maskini.